Na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Hao wako wapi?
Nje.
Ukiona mtu anafanya yuko ndani, unamwelewaje huko? Ndani kuna mambo hayo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Huko nje ndiko wanakopaswa kuishi wachawi. Huko wako ndio kazi yao, nje ya wokovu. Yaani mtu anapookolewa tu, anapotakaswa kwa neno na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, anahamishwa kama Biblia yako inavyosema. Naye alituhamisha akatutoa katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko ndiko kuna nuru, hakuna giza tena. Bwana asifiwe sana. Ulimilikiwa na mizimu huko nje. Ukipata neema ya wokovu unahamishwa, unatoka katika himaya ya mizimu unaingia katika ufalme wa Yesu. Kwa hiyo haulindwi na mizimu. Kuna watu walikuwa wanaishi wanategemea hilizi, si ndio hivyo? Wanalindwa na hilizi, anatembea iko kiunoni, mara iko hapa. Niliwahi kuwapa ushuhuda nikiwa Burundi, kuna jamaa moja bonge nilikuwa nafanya biashara, lakini nilipata story, lilikuwa jizi la ng'ombe kiboko, jizi nene kabisa kama boni, afu lina mzidi urefu, afu cheupe jamaa. Nilikuwa naishi kijiji kimoja Mrusagamu, nafikiri mama analifahamu, nilikuwa naitwa Sumuni, ni marehemu. Lilikuwa linakuja kuiba ng'ombe huku, wanakuambia pamoja na unene lina mbio, likiiba ng'ombe ni usiku kwa usiku, ni mchaka mchaka, hawatembeagi. Ng'ombe zinaenda zinavushwa mpaka zinaingia Burundi, zinauzwa huko. Lile jamaa kwa hiyo lilikuwa na hela linazo. Sasa lilikuwa nafanya biashara kama niliyokuwa nafanya mimi ya mbao, ninunua misitu Burundi, ngachanisha mbao naleta, na yeye anafanya hivyo. Kwa hiyo tukawa na ukaribu. Sasa siku moja naambiwa Sumuni amefariki, amegongwa na gari. Nikatoka Cankuzo nikaenda eneo lile, namkuta Sumuni yuko barabarani amelala hapo, amezimika Sumuni. Sumuni kwenda kumwangalia sasa, tunamshika, ana bonge la hilizi hapa, amekufa na hilizi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hilizi, nikawaambia vijana wake waliokuwa wanamfanyia kazi, aise, tajiri yenu alikuwa na bonge la hilizi. Sasa ndio umeiona baba, hiyo ndio ilikuwa inamsaidia kwenye wizi wa ng'ombe. Wanasema alikuwa kinani, unaweza ukampita hapa, yaani amesimama hapa, unapita hapa humuoni. Jamaa alikuwa mwizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anaenda kuiba, anajua akiiba kitokea mazingira ya kukamatwa anaonekana, anafanya anachofanya haonekani, macho yako yanatiwa giza, humuoni. Kwa hiyo analindwa na nini? Na ile hilizi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiokoka ukampa Yesu maisha, tunalindwa na Yesu Kristo, tunalindwa na damu ya Yesu, tunalindwa na neno la Bwana, tunalindwa na malaika wa Bwana, tunalindwa na utukufu wa Mungu. Maana utukufu ukitufunika, nuru ya Kristo ikatuangazia, giza halitukaribii tena, maana linashindwa, maana nuru imetuzunguka. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitoka nuruni tu, si unaenda gizani. Huko gizani ndio wako wachawi, ndio nguvu za giza. Mliwahi kuona mtu anazini hadharani? Hata mwewe mliwahi kuona? Yaani hata wewe usi wanatembeaga uchi, uliwahi kukuta wanazini hadharani? Bwana asifiwe sana. Si uzinzi unafanyika gizani huko. Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Tena na taa zenu zinawaka, si mnazimaga? Nimesahau, sio nyie. Si wanazimaga? Si wanazima taa? Bwana asifiwe. Huko nje huko ndio wako watu gani? Wa mbwa, wachawi na wazinzi. Huko ndiko kuna nguvu za giza. Mambo ya giza yanafanyika huko nje. Nje ya nini? Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nje huko, nje ya wokovu. Naweza kuvuka mpaka nikasema huko nje ya kanisa ndiko wazinzi waliko. Nje ya kanisa ndiko wachawi waliko. Ukiona mchawi huko kanisani ulipotea njia, sio mahali pako. Ukiona mzinzi huko kanisani sio mahali pako, umekosea tu.
Na hatujaomba sawa sawa, tukiomba utakimbia tu. Bwana asifiwe sana. Maana sio mahali pako. Tunaelewana? Sasa maisha mapya ndani ya Kristo ndio hoja yetu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maisha mapya ndani ya Kristo, tuangalie ndani ya Kristo, ndani ya wokovu. Sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ehe.
Neno la Bwana anasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyompokea kwetu, jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Eh. Ehe. Eh. Mhm. Ehe. Ehe. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu.
Mm.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu.
Ehe. Hapo usome taratibu, acha haraka zako.
Amen.
Hata kwenye gari yako kuna gavana. Ehe, twende. Mstari wa 4, twende taratibu.
Amen. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Ehe. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kila mmoja ajue kuuweza nini?
Mwili wake.
Mwili ndio unaotenda dhambi. Mwili, kila dhambi ni mwili. Mwili yani nafsi huko roho, sawa, inaratibu mwili, yani inatoa maelekezo. Mwili ndio unaotekeleza. Ndio maana ukiwa na roho ya wizi ukaiba, ile roho ya wizi haifungwi jela. Anayekwenda kufungwa jela ni nani? Mwili. Anayekula vibaya huko jela ni nani? Anayelala pabaya huko jela ni nani? Ukikuta kibaka amekamatwa anakula fimbo, kinachotandikwa ni roho ya wizi au ni ule mwili? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifanya uzinzi huko ukapata gono, ukapata sijui kaswende, ukapata sijui magonjwa gani mengine, hamkuwahi kuugua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachougua ni mwili au ni ile roho ya uzinzi? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona mmekuwa wapole nyie wazinzi nini? Mbona mwanzoni mlikuwa mnanijibu haraka, mlikuwa mnasema na amen. Mbona hapo hamsemi? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rudi yako kama mstari, nyundo iko hapo.
Amen. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Ehe. Eh. Yaani huu mstari ndio umebeba ujumbe wote, yote tutakayosoma, msingi uko hapo. Kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake.
Wow.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona mtu mjanja mjanja kanisani, macho manne manne, macho tamaa za nini?
Za mwili
Ni tamaa za nini? Kwa hiyo kila mtu ajue kuuweza mwili Ukiuweza mwili, wapendwa, mbinguni unaenda.
wake. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwili ukapambana na mwili, na siku zote Biblia yako inasema mwili hushindana na roho. Mwili hushindana na roho. Roho hii lazi, mwili dhaifu. Mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa namsikiliza hata mama yangu akanibariki kweli. Nikasema Mungu amenipa, kumbe kuna wahubiri wazuri namna hii kanisani. Wazuri. Anahojiwa na mwandishi wa habari. Anza ni udhaifu tu wa kibinadamu. Kwa nini wewe umeombewa na mmeomba alafu unaogopa? Sasa ni udhaifu tu wa kibinadamu. Lakini anaeleza jinsi alivyofanya kazi za baa. Kwa nini? Ili nilishe watoto wangu. Bwana asifiwe sana. Mwili hakuamini kama ndani ya wokovu anaweza asifanye zinaa ili kupata chakula na akaishi. Hakuamini. Ndio maana onjeni muone Yesu ni mwema. Bwana asifiwe. Ameambiwa ageza, ni kweli. Tatizo la walokole wanataka ukiokoka tu uache vyote unavyofanya. Na mwachaje huyu mwanaume ambaye ndio ananilipia kodi ya nyumba na sio mume wangu, ni mume wa mtu, lakini ndio anajua nakula nini. Na mwachaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Fuatana nami mwana wa Mungu. Ndani ya Yesu kuna kila kitu. Ndani ya Yesu kuna amani. Ndani ya Yesu kuna baraka. Ndani ya Yesu kuna Uzima. Kama ulimheshimu mtu kwa sababu amekutibisha, mwambie ondoka wewe na matibabu yako na dawa zako, na baki na Yesu Bwana wa uzima. Pengine umeshindwa, yani sasa nitaendaje? Hata gauni hili ni yeye ameninunulia. Unajua wako wengine wajanja walishasoma udhaifu na uzembe wa kufikiri wa watu, anakuruhusu tu kabisa, nataka niende kanisani, sawa, na nauli anakupa hawala yako. Yaani unakuja kanisani kwa nauli ya hawala, huyo ndio anakupa, anakununulia na nguo ya kanisani. Nasema yapo hayapo? Bwana asifiwe. Unakuja umenika vizuri kweli, tunakuona umependeza, lakini kuna mtu amegharamia huko. Nenda tu, shetani haimsumbuaki kwenda kanisani, nenda tu, maana hata utahubiriwa hapa huko hapa unawaza tu jamaa saizi sijui yuko wapi, tunaona upo kumbe haupo. Bwana asifiwe. Yaani tukikutazama tunaona upo, na ukikaa vibaya unaona huyu mtu yuko rohoni kweli, kumbe yuko mwilini 206%. Hajawahi kuwa rohoni. Ila wewe unaona tu amedua, kumbe anawaza huyu jamaa saizi sijui atakuwa wapi, hivi nimechelewa. Hawa leo na mhubiri matangazo tu masaa mawili, waimbaji nao wanaimba hawachoki. Yaani anawaza kutoka. Nyie mnaona yuko hapa anamtafakari Bwana. Hajawahi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani yuko ndani ya jengo lakini yuko nje ya wokovu. Sio Mkristo huyu. Bwana asifiwe. Maisha mapya ndani Sasa ukiwa ndani ya Kristo, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu wote.
ya Kristo.
Alafu kuna kaneno ka mwisho pale kwenye Biblia, fungua Biblia yako huo mstari, kuna kaneno ka mwisho hapo, utakatifu wote na nini na nini?
Heshima.
Bwana asifiwe. Ukiona mtu hajiheshimu, yuko ndani ya wokovu, yuko ndani ya Yesu.
Hapana.
Eti unaokoka, inaokoka roho, mwili hauokoki. Na nyie mnasemaga hivi kwamba inaokoka roho, mwili hauokoki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwili huu na heshima, heshima. Aliyeokoka, aliye ndani ya Yesu anajiheshimu. Anajiheshimu kabisa. Sasa watu wakikutazama, au ili mtu akuheshimu, anaheshimu roho yako au mwili wako? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Wanaheshimu roho, wanaheshimu mwili. Hivi kweli na wewe shangazi, wewe unasimama hata mara moja moja. Yaani na wewe wengine hawakujui, wao wanakujua shangazi wa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Umemuona shangazi? Hivi tu ukimtazama, unajua Waingereza wao wana maneno yao ya Kizungu. Ukimtazama tu muonekano wake wa nje, unamdharau, unamheshimu? Unamheshimu kwa lipi? Hajasema chochote. Yaani hivi alivyo, unamheshimu kwa lipi? Hajasema chochote. Muonekano wake. Bwana asifiwe. Niambie, angekuwa amevaa tight hapa, amesimama, utamheshimu? Angekuwa amevaa dela, na hapa madhabahuni hapa na mwanga, taa sijui iko wapi, watawasha hii taa, washa hapa, amevaa dela. Bwana asifiwe. Haleluya. Amevaa dela, mnayajua nyewe na majina yake mengine sijui nasikiaga mnaita nini, sijui nini. Unajua mimi nilizaliwa kijijini sana. Mjini ni Yesu tu amenileta mjini. Na Yesu akaona huyu mwananzengo nimpeleke mjini, akawaimarishe watu wa mjini. Wanaojifanya wajanja wajue hawajui kwamba Yesu ni mwema. Bwana asifiwe. Haleluya. Na dela lake mtu yuko hapa. Hapa na taa hii, hawa nao wana matatizo, kuna bodi. Kaweka taa hapa ili ukija hapa ikumulike vizuri. Hapa. Sasa wewe unaona umevaa, Huko watu wanaona sio tu ulipo wewe, wanaona mpaka alama za polisi. Nenda shangazi, nenda. Watakuheshimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Watakuheshimu. Bwana asifiwe sana.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amina. Wasalimie tena.
Kwanza ni mtani wangu, huyu ni kaka yangu.
Wasalimia kwa jina la Yesu.
Kwa kweli anajua huyu kunizailisha hapa watoto wangu, nimeheshimu. Iko siku tamjibu.
Bwana asifiwe. Iko siku shangazi ataunguruma hapa, ujue Yesu yupo anaweza. Sasa shangazi amekaa, yaani jinsi alivyo tu, unataka utaki utamheshimu, si ndio hivyo wapendwa? Aje na lidela hapa, tuseme ule ukweli. Yaani ukiangalia mpaka na chombo cha sadaka kinaonekana, watu watakuheshimu. Soma hapo kamstari tena, soma hapo, tutaelewana. Ndani ya Kristo
Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
katika utakatifu na heshima.
Na heshima.
Kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Mwili huu ndio unaonyesha utakatifu wetu. Sawa, watumishi wa Mungu? Mwili huu, mwili. Unajua ukimkuta mtu mpaka asemisemi, lakini asemisemi tu, amevaa suti yake kama mimi hapa, alafu unanikuta nimetulia tu, sisemi chochote, utajua ninachowaza, utajua yaliyomo moyoni mwangu. Maana mtu huyanena yale yaujazayo moyo wake. Sawa, mpaka ujue kilichomo moyoni mwangu ni mpaka nitakaposema, si ndio hivyo wapendwa? Lakini kinachoonekana haraka ni matendo. Nimevaa suti hivi, unanikuta tu naongea na mabinti ovyo ovyo tu, tunacheka, wanagonga, wananishikashika tu hivi, unaniona tu wananishikashika na suti yangu, utaniheshimu? Bwana asifiwe, haleluya. Kuweza mwili aliye ndani ya Kristo Yesu ni lazima ajue kuweza mwili wake. Maana ukijua Kristo yuko ndani yako, utajua na kitu cha thamani ndani.
Amen.
Bwana asifiwe, haleluya. Lazima utajua Yesu anataka nini, hataki nini. Ndio maana Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Mizaa
Hata kama umevaa vizuri kiasi gani, alafu unaenda unacheza cheza tu na watu, mara sijui na watoto, kuna watu watakuheshimu. Lakini kinachofanya udharauliwe ni nini? Si ni mwili. Bwana asifiwe sana. Tunazungumzia maisha mapya ndani Kristo.
ya Kristo.
Akiingia ndani, anachofanya ni kukutengeneza kwanza. Anatengeneza akili yako, fikra zako na moyo wako. Kuna vitu ulikuwa unavipenda ambavyo Yesu hataki, unaachana navyo. Na hivyo ulivyovipenda ndio viliwapa haki mizimu kukukalia. Hivyo ndio viliwapa majini kukutawala. Katika huduma hii Mungu ananifundisha vitu vingi sana. Leo nikikutana na mtu amevaa uchi uchi huko, najua Maimuna yuko huko. Kabla hata sija Maimuna, najua tu Maimuna yuko huko. Bwana asifiwe sana. Majini kutoka baharini yana kazi maalum, yana kazi. Unajua kuna watu mkitembea mnaona ni watu, kumbe hawajawahi kuwa watu. Majini kabisa. Natembea vina miondoko nkankanka na viatu. Siku moja niliona mwanangu amevaa na anacheza hapa, watu wanajiweza. Yaani kidole changu kinene, kidole kinene, anakanyaga anatembea hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unaona mtu na kiatu kake tu miguu tu pesa cha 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 cha. Kasketi kaum. Mapaja yote nje. Anaenda tu kang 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 kang. Sasa wale watoto wangu wa kiroho ambao bado hawajaingia rohoni, bado wako mwilini, wana harufu ya wokovu, hawana wokovu. Anatazama, anaona hapa sawa sawa. Anaenda kumwaga mistari pale, kumbe anamwaga mistari kwa jini Maimuna.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ndani ya Yesu ukiingia, jambo la kwanza anashughulika na moyo wako, anakutengeneza, anakuondolea tamaa. Nini cha kufanya? Ni lazima ukae kwa utulivu, msikilize Kristo, umsikilize Roho. Yeye aliwaambia wanafunzi wake kina Petro, kaeni hapa mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu huyu ndiye atakayewawezesha. Roho Mtakatifu ndiye atakayewawezesha. Karibu nitaacha maiki. Ndiye anayewawezesha. Twayaweza mambo yote katika yeye. Yeye ndiye anatutia nguvu. Maana sisi kwa akili zetu hatuwezi kuushinda huu mwili. Sawa, watumishi wa Mungu.
Amen.
Huu mwili, kuushinda mwili na tamaa zake ni ngumu. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani, Yesu akakaa ndani. Yesu ni mwalimu mwema, anakufundisha. Roho Mtakatifu anakuwezesha, anakusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana unakuta hata kama ulikuwa na mtu anakulipia kodi ya nyumba, huyu mtu ndiye anayekulisha chakula siku zote, lakini umempata Yesu, siku hiyo ndio ndoa hii inavunjika, haramu hii. Siku hii ndio ndoa halali sasa. Sasa unageuka, nilipata kodi kwa huyu, nilipata matumizi kwa huyu, leo narudi kwa Yesu, naomba Yesu unipe matumizi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana Bwana ulisema mtakula nini, mtavaa nini, msiasumbukie. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine mtazidishiwa. Nimekutafuta Yesu, naomba Bwana, unajua sina mavazi, unajua sina chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yako inasema yeye humgawia kila mmoja kama atakavyo. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Heshima na utajiri vinatoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukimpata Yesu umepata vyote. Ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna raha. Ukipata raha unapata afya njema. Bwana asifiwe. Lazima ujue kuuweza mwili wako. Kama unashindwa kuuweza mwili wako, unakaa tu mama mzima, baba mzima, na akili zako timamu, unatembea suruali inataka kufyatuka, huna habari, eti umeokoka huko rohoni, unanena na kwa lugha ora baba baba seke, huku suruali inazidi kwenda tu rama rabo sekete, huko rohoni, eti huko rohoni. Kwa watu walio rohoni wanaomjua roho watajua una roho mchafu. Bwana asifiwe. Yaani wanajua tu wewe kweli una roho, lakini hoja roho gani? Roho mchafu. Mama huko rohoni unanena kwa lugha tu, hey, be, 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 le, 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 le. Na dela lako utafikiri chujio la nani? Eti uko rohoni. Mwili huku wote uko hadharani, eti uko rohoni. Uko rohoni mwili unaonekana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbe ili ukae vizuri rohoni, mtumishi mmoja akafundisha, akaandika kitabu kimeandikwa Hubiri kwa Ujasiri. Kumbe hata ili uhubiri kwa ujasiri lazima tu muonekano wako unakupa uhuru wa kuhubiri, unakuwa jasiri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili uimbe hapa, mnaona madam anaongoza sifa hapa, anaruka ana nani? Angekuwa amevaa hapa anashusha shusha kila dakika. Si mwenyewe tu ana ujasiri. Mnawaonaga hamuwaoni? Yaani hana ujasiri mwenyewe, anaanza kuhangaika, anahangaika. Na macho yenu hayana pazia kama ya kwangu. Ukikaa naangalia tu. Si umetaka tuone. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tukitoka hapo tunakusema, tunakujadili huko mitaani sasa. Ulimuona yule dada, uliona alivyokuwa amevaa? Umeona nguo yake ilivyo ya hovyo, umeona huko ndani alivyokuwa, Tunasema kama una vidonda tunasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, kwani nyinyi hamsemagi? Tuseme ule ukweli, hamsemi. Mkiona hamsemi. Alafu ukisema eti aseme mbea, mbea wapi amesema kweli? Bwana asifiwe. Soma mstari wa 5.
Neno la Bwana anasema, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
Si katika hali ya tamaa mbaya kama watu gani?
Mataifa wasiomjua Mungu.
Mataifa wasiomjua Mungu. Yaani ukiwa ndani ya Yesu unabadilika, mambo yamebadilika. Kieleza mambo yangu, eleza ya sasa, sieleze ya jana. Nilivaa vibaya jana, nilizungumza vibaya jana, nilifanya mambo mabaya jana, sio leo. Bwana asifiwe. Yesu amenitengeneza, amenibadilisha. Yesu amenifanya mtu mwingine, sio yule uliyemjua wewe. Huyu ni mwingine, huyu ni mpya. Bwana asifiwe. Niliwaambia nilipenda mhubiri huyu, namsikia Aziza anajieleza, anasema kweli wenzio walikuwa wanamjua, wanapitiana, wanaenda huko kulewa au kufanya chochote, na grocery yeye alikuwa nayo, ndio bahati nzuri anayo leo. Yesu anabadilisha, anajua kuna maisha nje ya grocery. Bila grocery maisha yanaenda. Anapendeza apendezi, anang'aa hang'ai, ana grocery. Mlimuona Chila, mlimuona 101, mnamuona wapi? Yesu anapendezesha. Nje ya Yesu kuna shida huko. Bwana asifiwe, haleluya. Nikasikia waimbaji wanaimba, ndani ya Yesu ninapata raha, ndani ya Yesu ninapata amani. Analala usingizi wake mzuri, hawazi wanaume. Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Unajua huko nje huko watu wanagombaniana huko, wanaume wakigombana kwa ajili, basi anajiona mtu yeye matawi kweli, kwamba hadi wanaume wamepigana kwa ajili yake, nanga mwingine huyo wa kiroho. Bwana asifiwe. Yaani yeye anaona ndio ufahari sasa, anajiona yeye ndio mzuri. Mzuri ungekuwa hapa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haya. Kama ni mzuri tutakutana. Tutakutana huko. Wale wa Kongo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Najua kuna watu wao wanaona wako matawi ya juu. Lakini tukutane tu hata chooni. Chooni tuone kile choo cha huyu mrembo na choo cha huyu mwenye sura mbaya. Tuone kama choo cha mrembo na chenyewe kina urembo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakolosai 1:21. Wakolosai 1:21. Unajua kuna vitu shetani anadanganya watu. Akishika mtu kakioo hivi, anafanya fanya na hivi. Wale wa baba wanaweka wenzetu wana ndevu, mimi Mungu alininyimaka. Wanaweka tu wanaita hivi, unakuta amenani mwingine amechonga, tumekuja hivi. Akijitazama hivi, anasahau kwamba huo mwili unamdanganya.
Amen.
Twende, twende, twende.
Wakolosai 1 na mstari wa 21.
Anasemaje?
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena na adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sisi huko nyuma tulikuwa na matendo mabaya, tulikuwa na nia mbaya, lakini kwa neema ya wokovu tuliyopata, Kristo Yesu ametupatanisha na Mungu. Yeye ametupatanisha na Bwana, ametuwezesha kuwa watoto wa Mungu. Ubaya haupo tena ndani yetu. Hivyo tuyavue matendo yote mabaya, tuishi maisha matakatifu, maana Baba yetu ni mtakatifu. Dhambi isitajwe tena kwetu, uzinzi usitajwe kwetu, wizi usitajwe kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Paulo akawaandikia watu hao. Sijui ni Paulo, sijui ni nani. Kitabu cha Warumi aliandika Luka, sio Paulo. Luka ndio aliandika. Tusome hapo sura ya 12 mstari wa 2. Luka aliandika Injili ya Luka, yule aliyeandika Luka wa Injili ya Luka, wanatheolojia ndio wanatuambia aliandika na hicho kitabu. Bwana asifiwe sana. 12:2 anasemaje? 12:2. Ehe.
Wala msiufatishe namna ya dunia hii.
Wala tusifatishe namna Hapo ndio pana changamoto hapo.
ya dunia hii.
Pana changamoto hapo. Tuko duniani lakini tusifatishe namna ya dunia. Unajua dunia ina mambo mengi, si ndio hivyo wapendwa?
Amen.
Ndio huko kuna tamaa, huko vitu vinatuvuta. Unajua ndio shetani ana akili nyingi mno. Ana akili nyingi shetani. Aliona ili ni wanase hawa walio ndani, niweze kuwatoa nje, niwatamanishe. Alimtamanisha hawa tunda ambalo tunda hakuliumba yeye shetani. Ni Mungu ameotesha ule mti ukatoa tunda lile zuri. Akamuonyesha, anamtamanisha. Sasa uko ndani ya Kristo, uko ndani ya wokovu, unatoka nje unakuta na mtu ambaye ameandaliwa na shetani ili kukutamanisha wewe. Atakutamanisha pesa, atakutamanisha mavazi, atakutamanisha chochote. Ndio maana mitindo mingi inaitwa mitindo ya nini? Si mseme inaitwa mitindo ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuna wana mitindo kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hata staili waimbaji wa muziki, mitindo mingi ni mitindo ya nini?
Ya dunia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata wale wa mavazi, mitindo mingi ni mitindo ya nini?
Ya dunia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata wale wasusi, mitindo mingi ni mitindo ya nini? Hamnaga ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, wale wasusi wasukaji, mitindo mingi ni mitindo ya nini? Soma huo mstari, anasemaje?
Amen. Nitarudia. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Yaani mtu mmoja ametoka huko alikotoka. Yaani mimi nikiwa Burundi nikajifunza, kijana mmoja mama yake alifariki akafa. Kumbe baba yake amemtoa kafara yule mama. Sasa kijana analia kila siku, anamlilia mama yake. Uchungu haujawahi kung'oka. Sasa baba anaona huyu mtoto kero, yeye ananufaika kwa sababu ya mama kuondoka, lakini mtoto anamlilia mama yake. Sasa akaona nimtoe na huyu ananibuguzi. Akapeleka taarifa huko kule kuzimu alikopeleka mama. Sasa jamani, mtoto ananisumbua, bora niongeze sadaka nyingine ili aungane na mama yake huku mimi nipate amani. Kila nikirudi analia, analia, analia. Wakakubali, wakamchukua. Dogo akaenda, wakampeleka huko. Anasema akiwa huko aliona vitu vingi. Akaona vitu vingi, akajifunza vitu vingi. Sasa kuna viwanda vingi kuliko unavyojua. Madizaina wakubwa anaeleza wako, alihubiri sana. Alitoa CD nyingi. Na alikuwa analindwa wakati huo na polisi, anatembea anamlinda, maana anaeleza vitu vingi vya asili vinagusa maisha ya watu. Sasa anasema akiwa huko, cha ajabu siku moja, yani Bwana akikusudia wewe ni mteule, jilinde tu. Anasema alikuwa analindwa na majitu mawili. Ndio huyo alifanya nifanye utafiti. Anasema wachawi, wachawi. Ukiona mchawi jasiri anakutazama hivi, huyo ni wa viwango vingine. Wachawi siku zote wana macho ya aibu. Ni kweli sio kweli? Si mnawajua? Yaani ukimtazama hivi anainamisha macho. Anainamisha macho. Anasema ndio mfumo wa kuzimu. Kuzimu siku zote anasema huko eneo alilopelekwa yeye, eneo hilo. Wanatembea siku zote wameinama chini tu hivi. Wameinama chini tu. Wana ugomvi na mwanga. Huyu mama ameongea vitu vizuri sana. Sana nawapa nuru. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wanatembea wameinama tu, hawana nini hivi. Sasa anasema madizaina wakubwa wana mitindo wako huko. Sasa wakibuni mtindo, wanatoa jini, anakuja anauvaa mwili, anauvaa mwili. Narudia hoja, tujue kuweza nini Mwili.
Mwili.
Huyu jini anavaa ule mwili, alafu anavaa kinguo cha aibu, anavaa na viatu nilivyotoa mfano, anaanza kutembea na huo mwondoko na mwondoko. Sasa mama mmoja mwenye utapiamlo wa kiroho anamtazama tayari na simu zenu zilizojaa umbea. Cha Amepiga ile picha, yuko kwa Mama Sara, nataka mtindo kama huu. Umedizainiwa wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama Sara anaangalia. Tajaribu. Hajawahi kuona kwingine. Ndio umetoka tu hapo. Umeutoa wapi huu mshono ndugu yangu? Anasema nimemwona dada mmoja amevaa. Kumbe yule dada hajawahi kwenda kwa fundi cherehani. Fundi cherehani wake ni kuzimu. Ameibuka ametoka. Macho hapo sasa unaona mimi nikivaa napendeza na mimi umbo langu litaonekana. Umbo lako lifanyaje ili utamanishe watu? Shetani mdogo mdogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unavaa hivyo ili ufanyeje? Utamanishe watu. Unase fahamu na fikra za watu. Hiyo mitindo ni ya nini?
Ya dunia.
Na ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya wana.
Amen.
Wewe una mwili wako mzuri umeshindwa kuvaa magauni marefu haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado mnanipenda?
Sana.
Kabisa. Watanzania si wanapenda porojo? Nyie sio Watanzania. Huo mwili usipojua kuweza mbinguni huendi. Nataka nikwambie mwili huu unabaki kaburini. Kinachokwenda mbinguni ni roho. Bwana asifiwe. Duniani ukitenda dhambi mwili yani kinachoiba mwili ndio unaoenda kutekeleza wizi. Kinachoadhibiwa sio roho ya wizi, ni huu mwili. Lakini mbinguni nataka nikwambie, huko katika ulimwengu wa roho kitakachokwenda kuadhibiwa sasa ni roho iliyokutuma kufanya hayo, sio mwili tena. Mwili unabaki huko huko, ile roho ndio inayokwenda kuteseka. Bwana asifiwe sana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kumbe ukiwa ndani ya wokovu, ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ni mwalimu mwema. Ndio maana tunajifundisha kila siku tujue Bwana anataka tufanye nini, Bwana anataka tuishi maisha gani. Wahubiri hapa, waimbaji wameimba, na mama yangu nimependa kabisa, amesema amejifunza kufanya nini? Kutii sauti ya Mungu. Anachosema Mungu, sauti ya Mungu ni ya upole, halazimishi. Yeye na misimamo yake. Sasa mimi nikishatoka nimesahau lipstiki itajua yenyewe, mimi mwendo mbele kwa mbele, msimamo. Lakini Roho anakuambia rudi, acha kubishana na sauti ya Mungu, geuka, rudi. Uking'ang'ania kwenda utaumia, maana anakupa tahadhari. Umebaki umeokoka, eti unaingia ndani ya Yesu, unaingia na misimamo yako na tabia zako na malengo yako, unataka yatimie ndani ya wokovu. Unajua, ndio leo makanisa mengi ya kilokole yana changamoto sana. Kwa nini? Mtu anaokoka anakuja na misimamo yake, anakuja na tabia zake, anataka apokelewe na aendelee na tabia zake zile zile ndani ya Yesu. Inawezekana? Bwana asifiwe. Na ukikutana na wachungaji wana njaa sana. Unajua, ngoja nikwambie, shetani ana akili nyingi, ana akili nyingi. Unakuta pengine lijimama wanaitwa yale mnasemaga mashangazi. Bwana asifiwe. Mnayahitaji ndio mashangazi, sio huyu lakini yale mashangazi. Mshangazi. Kuna mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Hilo sasa limshangazi. Liko vizuri, lina mwili mzuri, lina hela. Na hilo ndio liko mbele mbele kwenye mambo yote kanisani. Mnahangaika hapa kanisani, sijui mchango wa redio shilingi ngapi mchungaji? 35,000. Mara nne ni ngapi? 150. Limelipa fasta hapa. Sijui wiki ijayo tutakwenda kuiona nyumba ya mchungaji. Nikuja naangalia hapa wameleta kilo ngapi? 22 za mchele. Sasa hii ni dharau hii. Boni, kimbia pale. Mchele super shilingi ngapi? 2600. Nunua kilo 200. Bwana asifiwe. Nikikuta mchungaji mzembe wa kiroho utalifukuza. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini si mnajua sifa za yale majitu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya wana wa Mungu. Hebu rudia kusoma hapo kwa mstari. Rudia kusoma. Kanasemaje?
Wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hoja ya msingi ni kuweza mwili. Sawa? Tunapaswa kujifunza siku zote tujue Mungu anataka tuishi vipi. Mungu anataka tufanye nini. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama nitashinda na njaa na amani yangu na Yesu wangu ndani, kuna shida? Nimetembea na suruali yangu ya 670, sawa, na shati langu la shilingi 200, kuna shida? Lakini nina Yesu wangu ndani na wokovu ndani, kuna shida? Alafu najilinda, sisemisemi hovyo, na nikuta na utulivu, sina mzaa, kuna mambo ya kishenzi shenzi, kuna shida? Bwana asifiwe sana. Si watu watakuona mshamba, lakini kumbe mbinguni wao unaonekana wa maana. Si ni hivyo wapendwa? Sasa Biblia yako ni nzuri, kuna swali pale, itamfaa nini mtu hata akiupata ulimwengu wote alafu kisha akaukosa uzima wa milele? Itakusaidia nini? Bwana asifiwe sana. Yesu ametuita tuingie katika wokovu. Sawa? Yesu ametuita ili tuishi maisha matakatifu. Sasa ili tuishi maisha yenye kumpendeza Bwana, ni lazima tujilinde na hii dunia. Tunaishi katika dunia iliyojaa vitu vingi, wala tusifuatishe mitindo hiyo ya dunia. Tunaona mitindo huko, wababa wana mitindo michache, labda iko mingi. Sasa kwa sababu mimi si nimewambia nimezaliwa kijijini, si mjini, nimekuja tu hivi. Hata walinisaidia kufika Nairobi, simesikia mzee anasema walikuwa wananiona mshamba, lakini na ushamba anajua. Nilikuwa namwambia tunaongea, baba, acha tuonekane washamba, tutaonekana sisi wajanja kuliko hawa wajanja. Kwa nini? Unajua kuna maeneo unaenda hujawahi kufika. Mimi tumeenda Nairobi na huyu mzee, yeye alikuwa ameshaenda mara kadhaa, mimi sijaenda. Lakini nimewahi kuambia kuna makundi manne ndani ya kanisa hata duniani huko. Kuna watu wanajua na wanajua kuwa wanajua. Na kuna watu wanajua na hawajui kama wanajua. Na kuna watu hawajui na hawajui kama hawajui. Na kuna watu hawajui na wanajua kama hawajui. Bwana asifiwe sana. Haya makundi haya. Sasa kuna mtu anafikiri anajua, kumbe hajui. Mpumbavu. Mjanja kweli, ajiona mjanja. Sisi Nairobi tulishahudhuria kongamano fulani, akapigwa mpakani, hatujafika hata sijui wapi pale. Hatujafika hata mkoa wa pili, amepigwa hapa hapa kaanza kulilia hapa. Wewe si mwenyeji? Alafu mimi mshamba wa Nairobi Kenya, sijawahi kukanyaga, nimeenda na nauli za mawazo. Lakini mpole, mtulivu. Tumeenda, nilikuwa hata sina kadi ile ya yellow fever, si ndio hivyo baba? Sina hata kadi ile, na huvuki, huingi kama huna, si ndio hivyo baba? Nilivuka sikuvuka. Si nilienda mpaka Nairobi na sina hata kadi. Tumeenda na mzee pale wanatukagua. Mimi nimetulia, utafikiri mimi ndio afisa wa hiyo ofisi hapo. Yaani hata kuniuliza wanashindwa. Ni mpole, nimetulia. Na mimi Yesu, si unajua hela sina. Na naenda kwa nani hapo? Yaani Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu, hela ya kulipa hapa 20,000 hiyo sina. Sasa nirudie hapa nisiende kwenye kongamano, wewe shauri yako. Nimetulia tu, si semi semi, sina chochote, nazunguka zunguka. Mzee amekagua kadi yake na nini, rudi. Mimi hata waniulize. Kwa hiyo mnaenda Nairobi, yetu tunaenda safari njema jamani. Amina, asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ningekuwa nimevaa yale masuruali ya wale wahuni, tuseme ule ukweli, yale ya wale mablazameni wanasema sijui, au nimevaa makofia yale wanavaa ya vijana wale, si ndio? Au mavazi tu ya wale vijana wahuni, wangeniacha. Unajua, unaweza ukakata kwenye basi kabisa, umekaa umetulia hivi. Niliwahi kumwambia mtumishi mmoja ni wa Burundi, tunaenda kwenye kongamano Dar es Salaam. Wewe wala usiwe na wasiwasi, piga kola yako, kaa utulie hapo kwenye basi, usiseme seme, uone kama kuna mtu atakuhoji. Amekaa mpaka tunafika Dar es Salaam, mchungaji, Bwana asifiwe. Amina. Wanajua wewe ndio unawaombea, kumbe huna visa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini unavaa ovyo ovyo, watakudai na kodi utadaiwa. Wakati kuna kodi ya kichwa unakamatwa kodi. Huna adabu.
Umeshindwa kuuweza mwili wako. Unakaa una ovyo ovyo. Sio tu kuvaa, hata kula. Wewe umekaa umetulia, tumeona limwini. Hili jitu limezaliwa kijiji cha Usigara, kama hata njoo wewe una kitambulisho. Wewe unaona watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua, iweni watakatifu kama nilivyo takatifu. Ishi maisha matakatifu, ishi kwa adabu, kwa heshima, ujiheshimu mwenyewe. Utampa wakati mgumu shetani na watu wake. Yaani mtu anawaza hivi, huyu mzee tunamuingiaje? Au huyu dada tunamuingiaje? Umekaa usemisemi. Unaona wengine wako tu hapo wanakula, wengine wanahangaika na masimu na nini. Wewe umetulia utafikiri uko mbinguni, kumbe uko duniani. Ah baba, umetulia zako tu. Unaweza ukashangaa hata wale wanaulizaga tiketi, huna hata nauli. Na tiketi pengine hujalipa nauli ya mawazo. Unajua mimi nasema, mnaweza msinielewe. Nimewahi kutoka Mpanda mzee, Mpanda. Nimekata tiketi pale Katumba. Nimepanda train, yaani nilipandia Mpanda. Nimefika Katumba. Nimeshuka ninunue muhindi, utanisaidia mbele ya safari. Nikadondosha tiketi. Tiketi imepotea kwenye train. Nafikaje? Nilikuwa nakuja Urambo mzee. Mungu amenitoa mbali. Na sina hela kabisa. Nafanyaje? Si watasema kibaka huyu. Lakini nilikuwa nimevaa suruali yangu nyekundu naikumbuka, na shati la maua maua la mikono mirefu. Nikakaa pale. Kila wakati nimelala tu na usingizi sina. Nimelala tu kila wakati na usingizi sina. Nikiamka kidogo nalala. Wale sijui wanaita titi wanapita tiketi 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 tiketi. Wananikuta nimetulia tu, sina noma, mtoto wa mjini wanasema. Wanauliza wengine tiketi, mimi wananivuka mpaka nilifika Urambo baba. Mpaka nimefika Urambo nateremka kutoka kwenye siti yangu. Kuna mazingira ukiwa, yani anamfanya mtu akuamini hata kama huaminiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui tunaelewana wana wa Mungu. Yaani jinsi unavyojiweka huo mwili wako utafanya hata kama huaminiki, uaminike. Lakini kuna namna ambavyo unajiweka eti, yaani mpaka uzungumze ndio wajua ameokoka huyu, mpaka useme. Mpaka useme, Yesu ni Bwana, wakusikia na kwenye simu. Bwana asifiwe, habari za huko, habari za mkutano, ndio waanze kujua labda ameokoka. Naona na huyo ana harufu ka wokovu. Lakini wakikuangalia ukiinuka hapo, mama yangu, wale wa kwetu wanasema ilola kamo. Unajua kuna watu macho yao yana adabu tofauti na yangu kidogo. Maana yake yaani angalia mara moja tu, yaani huwezi kuangalia mara mbili. Unajua kwa watu waliolelewa vizuri, Bwana asifiwe. Si unaona Nuhu? Nuhu si ndio alilewa pombe? Si ndio akalala yuko uchi? Si unaona watoto wake, mmoja anakuja anaona baba yuko uchi, si alitoka anacheka. Anacheka kabisa, anaenda kuwaita na ndugu zake. Njooni mumuone huyu mzee. Njooni mumuone mzee. Nuhu. Wale wanamuona tu kwa mbali baba yuko uchi. Wakaenda wakachukua nguo. Wakarudi nyuma nyuma wasiuone utupu wa baba yao. Bwana asifiwe sana. Si unaona ni watoto wa baba huyu, lakini wana tabia tofauti. Kwa hiyo hawa wana adabu, wanajua kuona utupu wa baba yao ni mbaya. Kwa hiyo wameona kwa bahati mbaya, hawataki kuona tena. Sasa wako watu wakina nini, na hivi nilisema naangalia jumla watu wakacheka kweli, ni TV. Ndio kuna vitu vinasikitisha sana. Ndio unataka kuangalia tu kila wakati, uangalie tu. Huyu agent wa shetani huyu ametumwa kutamanishe, akunase. Na wewe ndio unakomaa sasa eti hey, na mchungaji alisema naangalia tu, naangalia, angalia uone, tutakusikia kesho. Na hapa kufukuzwa ni sekunde. Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu anataka tuweze mwili wetu, tutende yale Mungu anataka tufanye. Sisi tuwe mfano na kielelezo. Ndani ya Yesu wapendwa, kuna amani. Ndani ya Yesu kuna raha. Tukiweza kuishi vile anavyotaka Yesu aliyetuita akatuhamisha, akatutoa katika tabia zile mbaya, akatuleta huku ili tuwe mfano na kielelezo, watu wajifunze uzuri wa Yesu kupitia sisi. Usifanye kazi ya shetani ndani ya Yesu, utaumia mapema.
Bwana asifiwe sana. Tusimame tumshukuru Mungu. Maisha mapya ndani ya Yesu. Naomba mniambie leo tuombe nini? Tuombe nini? Niambieni haraka tuombe nini leo? Shangazi, simama. Nataka tuombe. Tuombe nini? Wote simama wote. Hata mgonjwa simama, kama unaumwa njoo mbele. Asiwepo mtu wa kukaa kwenye kiti saa hii.